Gari moja ilikuwa inatoka Kisii. Ingine ikitoka Nairobi. Kukutania Naivasha, zikapigana. Mbona gari hazikubali kupiga kura? Unajua lazima gari zipige kura. Kama zinajipigia hizo zenyewe, zinajipigia kura. Mbona minister wasikubalie gari zikuwe zinapiga kura? Unajua? Kuna gari ingine ilikuwa inatoka Naivasha. Ingine ilikuwa inatoka Nakuru. Kukutania stage Naivasha, zikapigana. Ikakuwa walukuku. At least hiyo zilijaribu. Lakini kama gari zinapigana, Kama gari zinapigana, Mbona zisikuwe zinapiga kura? Ama unasema aje? Gari zinapigana. Mbona zisikubaliwe kupiga kura kuliko zikuwe zinajipigania zikuwe mbili? Kwa sababu tunaambiwa gari zilipigana. Mbala zipige, zilipigana. Zinafaa kukuwa zinapiga kura. Na mbona askari akishika mtu, anampeleka cell. Mbona asikuwe anampeleka kwa kanisa? Wewe umeshikwa ni askari, unapelekwa cell. Mbona wasikupeleke kanisa? Juu ukipelekwa cell, si unatoa pesa? Na ukienda kanisa, si unatoa sadaka? Sasa wanafaa kukupeleka kwa kanisa, unawapatilia pesa kwa kanisa, ukuwe wewe umetoa sadaka. Si ndio? Mbona miwa ya mkulima, na sio yule mkulima wa Kisii. Kuna kijana mmoja tulikuwa tunasoma na yeye. Huyo kijana form 4. Akapata C. Unajua akili yake ilikuwa wapi? Kwa Simba Arati, ngavana wa Kisii. Ndio maana alipata C. Akili yake haikuwa inafikiria mwingine, Simba Arati, ngavana wa Kisii. Mwingine anaenda kupata sendi. Kuna biashara hapa kwetu Meru anaitwa Sendi Sendi kutoka Yaki. Sasa akili yake ilikuwa inafikiria kwenda kuuzia Sendi Sendi Nguso. Darasa yetu tulikuwa na watu watatu. Mwingine akapata G. Akili yake ilikuwa kwa wapi? Kwa GK Kinoti. Huyu hapa Nkubu. Huyu ananunuanga vitu hapa Nkubu. Mimi nilijaribu juu nilipata J. Juu nilikuwa nafikiria njeti. Wewe unaniangalia, ulipata ngapi? Hebu hapo hiyo comment hapo. Hapo kwa comment section. Niambie wewe ulipata ngapi? Mimi nilipata J juu akili yangu ilikuwa kwa njeti. Nilikuwa napanga vyenye nitanunua njeti. Sasa Mungu akaamua nipate J. Juu ikuwe nini? Njeti.